Karibu tena katika Siasa za Kanda, kipindi ambacho kinajadili masuala kadha ambayo yanahusu masuala muhimu barani Afrika, na leo tunajadili swala la ulinzi kwa viongozi. Katika studio za Nairobi tunaye George Musamali ambaye ni mchambuzi wa masuala ya usalama. Katika eneo la Dar es Salaam tunaye mbunge wa Ubungo Mheshimiwa Saed Kubenea, na huko Uganda tunaye Bwana Jimmy Akena ambaye ni mbunge vile vile kule Uganda, hali kadhalika rais wa chama cha UPC, chama cha upinzani. Tunaenda Tanzania kwa Bwana Kubenea. Yule Bwana Akena kutoka Uganda amesema kwamba unaweza kuomba serikali ikupe ulinzi ikiwa unahisi maisha yako yamo hatarini. Je, Tanzania katiba haikuruhusu wewe kufanya hivyo ukitaka ushughulikiwe kwa namna hiyo?
Katiba inaruhusu unaweza ukapewa ulinzi kwa kuwa unahisi maisha yako yako hatarini, lakini sasa huo ulinzi utapewa kwa muda gani?
Naam.
Na lini maisha yako yanaweza wale watu wanajua lini una ulinzi na lini huna ulinzi. Unaweza ukawa na ulinzi kwa muda mchache, lakini usio na ulinzi kwa siku zote, kwa sababu kwa mfano hata mimi nakumbuka mwaka 2008 niliposhambuliwa, nilipomwagiwa tindikali na kushambuliwa ofisini kwangu. Niliporudi kutoka matibabu nje ya nchi nilipo ulinzi, lakini ulikuwa ulinzi wa muda mfupi sana, ilikuwa kama miezi mitatu hivi. Baadaye wale polisi walirudi vituoni mwao wakaendelea na shughuli zao. Sasa sisi tunazungumzia ni haki ya kikatiba ya wabunge sasa, au utaratibu mzima wa wabunge wote bila kujali huyu ametishiwa leo au hajatishiwa, ili aweze kuwa na ulinzi wa muda mrefu. Ikibidi kipindi chake chote cha bunge aweze kuwa na ulinzi ambao utamfanya yeye awe mtu huru, mtu ambaye anaweza kutoa michango yake bila kuogopa, mtu ambaye anajua kabisa kwamba maisha yake yana usalama wa kutosha.
Naam.
Sasa hilo ndilo tatizo ambalo tunalo. Sasa unaweza ukasema kwamba ukijua maisha yako yako hatarini. Sasa wote ni nani anajua maisha yake yako hatarini kesho? Isipokuwa sote tunajua kwamba wengi wanajua kwamba wabunge wengi ambao wana misimamo mikali dhidi ya serikali maisha yao yako hatarini, lakini yako hatarini lini? Kwa namna gani? Kwa njia gani? Hayo mambo watu hawajui, kwa sababu hivyo vitu ni vinapangwa kwa ustadi mkubwa, na pengine wanaovipanga ni watu ambao wana mafunzo maalum.
Naam.
Sasa ikiwa kama tutakuwa tumepata ulinzi wa vyombo vya dola na vyombo vya dola vikawajibika kulinda wabunge wake na raia wengine kwa ukamilifu, bila upendeleo, bila kuwa na double standard, basi naamini kwamba watu wote ambao wanahusika na matukio ya uhalifu wanaweza kukamatwa, kwa sababu katika baadhi ya maeneo, kwa mfano hapa Tanzania kule Mwanza aliwahi kuuawa aliyekuwa mkuu wa polisi wa mkoa wa Mwanza.
Naam. Ndio.
Upelelezi ulifanyika ndani ya wiki moja na wahusika wakakamatwa na wakafikishwa mahakamani. Lakini jaribio la kumuua mbunge wa upinzani ambalo limefanyika mchana saa 7 kweupe mbele ya macho ya dunia, bado mpaka sasa wahusika hawajakamatwa, hawajatafutwa, na kwa kweli uwezekano wa kukamatwa ni mdogo mno.
Naam, asante sana Bwana Musamali. Kuna ile swala Bwana Kubenea ameuliza, amesema kwamba huu ulinzi unatakiwa upewe kwa muda fulani, yaani wakati mwingine unapatiwa kwa muda mfupi sana. Unasemaje kuhusiana na swala hilo? Na hivi vikosi ambavyo vinasimamia huu ulinzi, je, viko huru?
Paul, jambo ambalo linaibuka hivi sasa ni kwamba tofauti na Kenya ambapo swala la ulinzi wa wabunge umewekwa katika katiba ya kwamba ni jukumu la serikali kuu kuweza kuhakikisha usalama wa wabunge na pia kiwango cha askari polisi ambao kila mbunge anafaa apewe kimewekwa katika katiba kwamba ni haki ya wabunge kuwa na ulinzi. Lakini nimemsikiza Bwana Chester kule Uganda, nimemsikia Bwana Kubeba kule Tanzania, Kubenea kule Tanzania, ni kana kwamba hili ni swala ambalo halijashughulikiwa kikatiba katika haya mataifa mawili.
Kubenea, naam.
Na hii inatoa hoja kwamba kuna mwanya ambao unaweza kutumika kuweza kuwajeruhi hawa viongozi wakati wowote katika yale mataifa. Kwa hivyo hili ni jambo ambalo lafaa lishughulikiwe na bunge Ya Tanzania na Uganda kwamba wale wabunge waende kule kwenye bunge wapitishe mswada ya kwamba sisi kama wabunge twafaa tupewe ulinzi na serikali, na liingishwe katika katiba hayo mataifa. Na nikiangazia Kenya unapata kwamba kikatiba ndio kuna kile kipengee ambacho kinasema kwamba wabunge ni lazima wapewe ulinzi wa serikali. Lakini mimi kwa ile research ambayo nimefanya ni kwamba wabunge wengi hasa wa upande wa upinzani huwa wanajiongezea walinzi wao binafsi. Na hili ni jambo ambalo pia Bwana Achesa kule Tanzania, Uganda amesema ya kwamba ndio wanaweza pewa, kuna kikatiba kuna uwezekano ya kwamba unaweza fanya ile application na upewe walinzi. Lakini wengi wanahofia, hawataki. Kule Tanzania pia Bwana Kubenea amesema ndio kikatiba unaweza pewa walinzi, lakini wengi hawataki. Jambo ambalo linaibuka hivi sasa ni kwamba kuna kule kutokuaminika kwa vyombo vya dola ambavyo vinafaa kuwapa hawa viongozi ulinzi. Nikaona kwamba inaonekana kwamba vitengo vya usalama katika haya mataifa, hasa ile huduma ya polisi haiko huru. Kwamba mimi nikiwa mbunge wa upinzani ninahofia kwamba huyu afisa wa polisi ambaye mimi nimepewa awe mlinzi wangu kidogo anaweza kuwa anaegemea upande wa serikali na hata timiza wajibu wake kama ilivyo kadiriwa katika katiba. Hii ndio wasiwasi iliyopo. Nimesikiza hoja kutoka Tanzania, nimesikiza hoja kutoka Uganda, na pia mimi hapa Kenya pia nimeweza kufanya ule utafiti, na ni kwamba vitengo vya usalama haviaminiki na wanasiasa hasa ambao wanaegemea upande wa upinzani. Hilo ndio tatizo ambalo lafaa tushughulikie, na nakumbuka rambirambi zangu kwa Kofi Annan kwamba Agenda 4 katika katiba ya Kenya ilikuwa inahusisha na uhuru wa vyombo vya dola ambavyo vinahusika na usalama. Ndipo tukasema katika Kenya tubadilishe jina la kikosi cha polisi tukiite huduma ya polisi.
Ya polisi, naam.
Hiyo ilishughulikiwa katika Agenda 4, na hili ndio swala ambalo lafaa tuangazie katika mataifa yetu ya bara ya Afrika Mashariki.
Naam.
Tuseme ya kwamba tuwe na vyombo vya dola ambavyo vinahusika na usalama ambavyo ni huru. Ukiangazia hili swala la Boby Wine kule Uganda, tayari lalama zinatokea kwamba polisi walitumia nguvu kupita kiasi, na hiyo inaleta uhasama baina ya wananchi na polisi, inaleta uhasama baina ya wabunge wa upinzani na polisi.
Kupita kiasi. Naam.
Huko kutokuaminiana kupo, na ndio tatizo ambalo lafaa tuliangazie hivi sasa.
Bwana Akena, huko Uganda, wewe wakati unakwenda kwa mikutano ya siasa, wakati wa pengine uchaguzi, wakati wa zile wanaita campaign kama zimeshika moto sana, je, mnapewa ulinzi kwa sababu wapinzani wako wanaweza kuja waanze kutupa mawe na kadhalika? Huwa maafisa wa polisi wanaletwa katika vikao hivyo kuzuia ghasia?
Wakati ukiwa na rally au mkutano, polisi watakuweko. Na sasa kwa sheria wameweka kwamba ukiwa utakuwa na mkutano ya kuzidi watu 9, lazima uandike sio kupata ruhusu, lakini kuinform polisi kwamba utakuwa na watu. Ndio hiyo imeleta shida kidogo kwa mambo ya tuseme watu sisi wanasiasa ya opposition inafanya kwamba kazi yetu haiwezi kwenda vizuri. Lakini kwa sasa hivi zaidi tunaweza kufanya siasa bila shida nyingi, lakini kuna wakati zingine mambo ya polisi kuingilia mambo ya mkutano au mambo ya siasa inaweza kuharibu siasa. Kwa bunge sasa hivi tuna shida kwamba rais aliandika kwa Minister for Finance, alimwambia Minister of Finance kutafuta pesa kununua hizi gari za escort pickup, na wabunge wakitaka wanaweza kupata walinzi kwenda kwa hii escort vehicle, kwa vile Major Abiriga aliyekuwa mbunge aliuawa pamoja na mlinzi wake kwa gari yake hiyo, na Assistant Inspector General Police na yeye aliuawa pamoja na mlinzi. Sasa mpango hii ni kuleta walinzi kwa gari nyingine, lakini bunge ya Uganda tuna wabunge 455.
Ndio watu wengi wanasema kwamba hiyo ita kuwa heavy burden kwa economy ya Uganda kuwapatia wabunge kama walinzi 6 kwa kila moja, juu yake gari na hizi allowances ya walinzi, na hatujafika wakati ya kukubali au kukataa, lakini hii ndio mambo rais anapanga, kwa vile kuna wabunge wamemwandikia kumuuliza awasaidie na ulinzi.
Naam, asante sana Bwana Kubenea kule Tanzania. Katika hali ya kujikinga sasa mnafanyaje kama watu binafsi wabunge, mnaamua nyinyi wenyewe mnachukua mikakati gani kujilinda ikiwa unasema kuna changamoto kwa upande wa serikali kutoa ulinzi kwa wabunge na viongozi wa siasa?
Nashukuru tunachukua tahadhari mbalimbali ikiwamo wabunge wenyewe kujinunulia silaha na kuomba kumiliki silaha, kuwa na tahadhari ya kuwa na walinzi binafsi ambao watu ambao wamepitia labda JKT au jeshini au mgambo, kuwa nao, na ili uweze pale linapotokea tatizo basi muweze kuwa wawili na kuweza kujitetea kwa pamoja. Lakini nimemsikia mtaalamu wetu wa ulinzi wa usalama nchini Kenya akizungumza juu ya kuwepo na kutokuaminiana kati ya vyombo vya dola na wabunge, na hasa wabunge wa upinzani na au wale wa chama tawala ambao wanaonekana wana msimamo mkali dhidi ya chama chao. Na ni kweli kwamba wabunge wengi, walio wengi hawaviamini vya kutosha vya vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, hasa kutokana na matukio mbalimbali ambayo yametokea hapa Tanzania, yakiwamo yale ambayo wabunge wameshambuliwa au wabunge wanakuja kukamatwa usiku wa manane majumbani mwao na polisi kama majambazi wakati wa kesi za kisiasa, au jinsi ambavyo wanavyoshughulikia, wanavyosimamia chaguzi mbalimbali zinazoendelea katika nchi yetu. Kwa hiyo hiyo changamoto ni kubwa sana, na ili kwa maoni yetu sisi kwamba ili taifa hili liweze kuvuka katika kipindi hiki kigumu ambapo ifanane na nchi nyingine za kama za Ulaya au Afrika kama Ghana na Kenya, basi tuwe na tume huru ya uchaguzi na tuwe na mahakama iliyo huru, tuwe na bunge lenye nguvu na lililo huru, na tuwe na vyombo vya dola ambavyo vinaweza kusimamia haki za watu bila kuangalia uchama wa mtu, dini ya mtu, kabila la mtu au mali ambayo mtu anamiliki.
Naam, asante. Katika hatua za kumalizia malizia, Bwana Musamali. Sasa Bwana Kubenea amezungumza kwamba kuna hali ya kutoaminiana. Hili tatizo linaweza kusuluhishwaje? Kwa sababu hiyo ni tabia ya watu, na ikiwa hiyo hali ndio inasababisha watu kuuawa na kadhalika, je, kuna njia ya kuweza kupunguza haya maafa? Kwa sababu kukomesha si kazi rahisi.
Kwa kweli Paul, nimezungumzia hapo awali ya kwamba changamoto la kiusalama hasa wa viongozi si tatizo la bara Afrika peke yake wala kanda ya Afrika Mashariki. Lakini letu linakuwa ni gumu kidogo, manake ni swala ambalo linahusishwa na siasa.
Naam.
Kwa mauaji yote ambayo tumeshuhudia kule Tanzania, yule mbunge alipigwa risasi, meja kule Uganda akapigwa risasi. Umeona uhasama ambapo ulikuwa kwa kule Uganda hivi karibuni baina ya Boby Wine, wafuasi wake na maafisa wa polisi. Tuingie hapa kwetu Uganda, nyumbani Kenya, unapata kwamba wakati wa uchaguzi wa mwaka uliopita tulishuhudia swala kama hili hili.
Naam.
Na unapata kwamba yale maafa yote ambayo yametokea, uchunguzi ukifanywa haulengi kwamba ni uhalifu wa kawaida, bali ni uhalifu wa kisiasa. Na ikiwa tutakabiliana na hili tatizo, Bwana Chena kule Uganda amesema unaweza kuwa na walinzi 50, unaweza kuwa na walinzi 20, lakini wawe hawatoshi. Wale ambao wamepigwa wote walikuwa na walinzi katika yale magari yao, na wale ambao walienda kutekeleza uhalifu huo walikuwa wamejihami na wameupanga kikamilifu. Kwa hivyo jambo la kwanza ambalo lafaa tushughulikie ni kwamba Tuangazie hili suala la kuwa na vyombo vya dola ambavyo vitakuwa kwa huru, haswa vyombo vya dola ambavyo vinahusika na masuala ya usalama, si usalama wa wabunge peke yake, pia usalama wa wananchi kwa ujumla. Maanake kule Uganda uliona wakati lile tatizo lilitokea, Boby Wine na wafuasi wake walishikwa na kulikuwa kuna uhasama mkubwa baina ya wananchi, wafuasi na maafisa wa polisi. Hapa Kenya tumeshuhudia matukio kama hayo hayo. Na ndio maanake nasema ya kwamba ile agenda 4 ya Kriegler katika taifa la Kenya ilisema ya kwamba tuwe na vyombo vya dola ambavyo ni huru na huduma ya polisi ambayo ni huru.
Ambayo ni huru.
Kwa hivyo ikiwa tutakabiliana na hili tatizo, maanake haya ni mauaji ambayo hasa ukiangazia yanalenga kisiasa, ni lazima tukuwe na njia ambayo demokrasia inaweza nawiri pasipokuwa kwa uhasama baina ya wapinzani na walio serikalini.
Naam. Naam. Naam, Bwana Akena, katika dakika moja ya kufunga, maoni yako ya mwisho kuhusiana na hili suala la usalama wa viongozi ni gani?
Lazima tuone usalama ya viongozi na usalama ya wananchi, kwa vile huwezi kuweka pesa yote kusaidia au kuchunga viongozi na wananchi wataumia. Kuna police station nyingi hapa Uganda hawana gari. Sasa hii mpango ya kupatia polisi gari ya kuchunga viongozi, lazima tupate namna kila mtu, kila mwananchi awe na usalama wake.
Naam.
Isiwe usalama ya viongozi peke yao, lakini usalama ya wananchi wote ndio lazima iwe kitu ya muhimu.
Naam. Naam, asante sana. Bwana Kubenea, wewe unazungumza kama redio, lakini sekunde 30 tu alafu utufungie maoni yako ya mwisho kuhusiana na mada yetu.
Mimi nafikiri nchi zetu hizi za Afrika haziendi bila ya kupata msukumo kutoka nje. Kwa hiyo ni muhimu sana mataifa ya nje yaangalie viongozi wanaotawala katika nchi zetu, kwa sababu usalama wa Tanzania ni usalama wa Afrika, usalama wa Afrika ni usalama wa dunia, usalama wa Kenya ni usalama wa Afrika.
Naam.
Na mnaona kwamba liliwahi kutokea tatizo Kenya pale miaka ile ya mgogoro ule wa kisiasa, na matatizo yale ya Kenya hayakuishia tu Kenya, athari yake ilikuwa hadi Somalia, ilikuwa Tanzania, ilikuwa Uganda, ilikuwa na maeneo makubwa yote ya nchi za maziwa makuu.
Naam.
Kwa hiyo ni muhimu sana viongozi wetu wa bara la Afrika wakaliangalia jambo hili kwa macho mawili, kwa mustakabali wa nchi zetu, badala ya kuangalia mustakabali wao binafsi.
Naam. Naam, asante sana. Huyo amekuwa ni Saed Kubenea, na leo tumekuwa tunajadili swala zima la usalama barani Afrika, hususan kwa viongozi. Tanzania tumekuwa na Saed Kubenea, ni mbunge wa Ubungo na ni mwanahabari wa siku nyingi. Nchini Uganda tumekuwa na mwanasiasa shupavu James Akena Obote ambaye vile vile ni rais wa chama cha upinzani cha UPC, na hapa Kenya tumekuwa na mchambuzi wa masuala ya usalama Bwana George Musamali. Mimi ni Paul Nabiswa, endelea kutazama vipindi vya KTN News. Kipindi kijacho ni Afrika Mashariki.